Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Na mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka tuzungumzie tukave story ya H Baba, ambapo ni kwamba kwa design moja au nyingine ni kwamba H Baba bwana ameanza kutoa kauli ambazo kiukweli sio nzuri sana, akiwa anazirusha kwa upande wa pili, yani kwa upande wa Diamond Platnumz. Ni kama vile design amerusha jiwe gizani, lakini moja kwa moja watu wengi sana wameshagundua kwamba moja kwa moja yale madongo yalikuwa yanaelekezwa kwake Diamond Platnumz. So kama unavyofahamu ni kwamba H Baba bwana yupo ana favor zaidi au yuko katika upande wa Konde Gang, anamsupport zaidi HARMONIZE, ni mshikaji wake, ni mtu wake wa karibu, na sasa hivi tumeanza kuona video ambazo anaposti katika mitandao yake ya kijamii kama vile Instagram. Amekuwa akiposti video ambazo yuko ana hangout katika mjengo wa Konde Gang headquarters. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba H Baba bwana siku ya jana alikuwa anapondea kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz. Kama unakumbuka ni kwamba Diamond bwana alikuwa amepata nafasi kidogo. Kama unavyofahamu ni kwamba kwa sasa hivi hawana show, hawapigi show kutokana na magonjwa ambayo yameanza kulipuka hivi karibuni. Kwa hiyo Diamond bwana alichukua nafasi hiyo na kumpeleka msanii wake ambaye kiukweli sasa hivi anafanya vizuri. Nazungumzia usajili mpya kabisa pale WCB ambaye si mwingine bali ni Zuchu. Alimchukua Zuchu bwana kwa ajili ya kwenda kufanya shopping. Baada ya kwenda kufanya shopping, sasa jinsi ile style ambayo walikuwa wanaenda kufanya shopping ni kwamba kama unavyofahamu ni kwamba Diamond huwa anatembea na crew nzima, almost half a crew, yani anatembea na watu wengi kidogo. Pale kulikuwa kuna wakina director Kenny, alikuwepo pia na wakina madirector wengine kama vile Don Fumbwe, bila kusahau mabodyguard wake pamoja na Zuchu mwenyewe. Pia alikuwepo Uncle Shamte na Mama Dangote. Sasa kutokana na wingi wa watu hao bwana, kulikuwa kama vile ulitengeneza msafara fulani hivi. Ni kama vile mapila yale yote ambayo alikuwa amepaki katika uwani pale kwa Mondi yalikuwa barabarani siku ya jana, yalikuwa yanaongozana. Kwa sasa kutokana na hilo basi Diamond Platnumz alirekodi kidogo clip akashare katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akiwa anatoka kuelekea dukani kwa ajili ya kufanya shopping hiyo. Kwa hiyo alikuwa anaonyesha yale magari jinsi yalivyokuwa yanafuatana, na ni kitu ambacho kiukweli picha zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Zuchu wameongozana na katika ile shopping zao na vitu vingine kama hivyo. Kutokana na hilo basi Diamond alikuwa wakati anaposti ile video aliweka caption pale chini kwamba raha ya magari haya yawe ya kwako na sio ya kukodi. Sasa kitu hicho ndicho ambacho amekichukua H Baba moja kwa moja na akaanza kukizungumzia katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliposti video ambazo takriban zilikuwa zinafuatana kama video 4 hivi na picha takriban kama 5, ambao hizo picha sasa zilikuwa ni picha ambazo zinaonyesha sport car, na yeye mwenyewe katika video alikuwa anazungumzia kwamba sisi sasa hivi hatushindani tena magari, kama magari si wenyewe tunamiliki magari, na alionyesha gari yake ambayo yeye mwenyewe anaimiliki ambayo ni BMW fulani hivi ambayo ilikuwa ni zile BMW zinaitwa convertible, yani BMW ambazo zinaweza zikafunguka kwa juu, yani yeye mwenyewe anaziita cha upepo. Kwa hiyo alionyesha gari yake ambayo yeye anamiliki, yani hiyo cha upepo BMW, na pia vile vile akaonyesha akiwa anaendesha kwamba magari si wenyewe tunayo, lakini hatuonyeshi, hatufanyi show off, hatufanyi maisha ambayo ni fake na vitu vingine kama hivyo. Design kama vile alikuwa anamkandia zaidi Platnumz, lakini pia vile vile akaanza kuzungumzia tena kuhusiana na issue nzima ya kwamba msanii huwezi ukawa unatumia magari ambayo ni kama malori. Alikuwa anazungumzia kwamba malori alikuwa ana dedicate moja kwa moja kwamba zile mdinga ambazo alizokuwa anaziposti Diamond Platnumz ni kama malori, na kisha akaonyesha kwamba msanii bwana anatakiwa uendeshe gari sport, yani akawa anaonyesha zile sport car, yani design kama zile gari ambazo yeye anaendesha. Na pia vile vile alikuwa anazungumzia kwamba akadondosha siri ambayo kiukweli watu wengi sana walikuwa hawajaijua, lakini kwa design moja au nyingine inawezekana kwamba H Baba akawa ndo kama vile ametoboa siri hivi kwamba bwana kuna gari inakuja hivi karibuni, ambapo gari hiyo bwana si nyingine ni gari fulani hivi ambayo yeye mwenyewe H Baba alikuwa ameposti akiwa anaonyesha kwamba hii ndo gari ambayo msanii anatakiwa aendeshe, na kuna msanii sasa hivi ambaye anafanya vizuri katika game ya Bongo Flava ana chuma chake kama hiki kinakuja. So alikuwa anamaanisha moja kwa moja wakati wa wasanii ambao yuko nao karibu si mwingine bali ni HARMONIZE, na design kama vile HARMONIZE bwana, kwa mujibu wa H Baba ni kama vile HARMONIZE anakuja anasubiria au ameshaagiza gari ambao ni sport car ya namna hiyo inafunguka juu, yani zile gari ambazo gari zenyewe zinafahamika kama convertible, yani zile gari ambazo zinafunuka kwa juu. So ni kwamba H Baba bwana, baada ya kuweka posti nyingi sana kuonyesha gari hizo za McLaren, Na kisha akazungumzia kwamba kuna msanii mkubwa Tanzania wa Bongo Flava anafanya vizuri na ndiye atakayeleta, anakaribia kuleta gari ya aina hiyo, kitu ambacho watu wengi sana tumeanza kujua kwamba kuna uwezekano kwamba Harmonize akawa anakuja na gari kama hiyo, yani aina hiyo ya McLaren. Yani baada ya H Baba siku ya leo hii asubuhi amefuta posti zote ambazo zilikuwa anazungumzia kwamba kuna gari inakuja aina hiyo ya McLaren, na pia vile vile ukiachana na hilo pia vile vile amefuta zile picha za aina hiyo ya gari katika page yake ya Instagram. Ni kwamba alikuwa anazungumzia sana issue hizo kwamba gari za wasanii zinatakiwa msanii aendeshe gari za aina hiyo sport car na sio malori, akiwa anarifaa kama yale magari ya Diamond Platnumz ni kama malori. So baada ya kuposti vitu kama hivyo, ni kwamba leo hii asubuhi bwana, ni kwamba H Baba alikuwa ameremove, amefuta zile posti zote, kitu hicho ambacho kimeonyesha kama vile ni design kama ameconfirm kwamba ile gari ya ile ameconfirm kabisa kwamba issue nzima ya yeye kuongelea kwamba kuna gari inakuja aina ya McLaren, kwamba Harmonize anatakiwa ananunua gari ya aina hiyo kwa sababu ndiye msanii ambaye yuko naye karibu sana. Kwa hiyo swala zima la kuzungumzia kwamba kuna msanii wa Bongo Flava anakuja na gari ya kisanii, gari ambayo ni ya kisuperstar aina ile pale ndogo ndogo ya kisport, yani sport car, moja kwa moja kila mtu akawa ameshafikiria kabisa moja kwa moja hapo anakuwa anamzungumzia Harmonize. Kwa kila mtu alikuwa ameshaanza kujua kabisa kwamba H Baba pale alikuwa anagusia kwamba msanii anatakiwa awe na gari ya sport car kama vile ndogo ndogo na vitu vingine kama hivyo. Moja kwa moja akawa anajua kabisa kwamba Harmonize ndiye msanii ambaye anakuja na gari ya aina ile ya McLaren. Kwa hiyo kila mtu akawa amejua. Lakini sasa baada ya kufuta picha zile na video ambazo alikuwa anazungumzia kwamba kuna gari inakuja ya namna hiyo, hiyo hapo imekuwa kama vile ndo ameconfirm kwamba ni design kama vile amevujisha kwamba kuna gari aina hiyo inakuja. Kwa hiyo baada ya management kuona swala hilo, nadhani bila shaka itakuwa ndo amemtonya kwamba bwana, inatakiwa hivi vitu vitoe kwa sababu hivi vitu bado viko nyuma ya pazia, kwa sababu hili swala bado halijafanikishwa na gari bado haijaingia. Kwa hiyo kuzungumzia sasa hivi sio kitu kizuri, na ndio maana inawezekana kwamba Harmonize nani H Baba akawa amefuta posti zile kutokana na sababu hiyo hapo. Lakini ukiachana na hilo pia ni kwamba sio kwamba H Baba tu alikuwa anazungumzia labda au anadondosha madongo upande kwa Diamond Platnumz peke yake, hapana. Ni design kama vile anadondosha madongo kwa WCB nzima, kwa sababu ukitazama ukiachana na Diamond pia vile vile H Baba kuna interview ambayo imesambaa sana katika mitandao ya kijamii ambayo inamuonyesha H Baba bwana akiwa anazungumzia swala zima la wimbo ambao umetoka hivi karibuni, akilinganisha na wimbo ambao ulishatolewa na Harmonize hapo mwanzoni, kwa sababu katika interview hizo ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii kama Instagram ni kwamba interview hizo zinamuonyesha H Baba akiwa anahojiwa na yeye akazungumza kwamba Harmonize ni msanii ambaye kiukweli watu wamemsema sana sana sana, watu wamemkashifu na kumdhihaki na kumzungumzia vitu ambavyo kiukweli havikuwa sawa baada tu ya kuachia ngoma yake aina ya singeli. Watu wengi sana walikuwa wanamdondoshea comment ambazo kiukweli zilikuwa ni negative baada ya yeye Harmonize kuachia ngoma ya singeli. Hayo yalikuwa ni maneno ya H Baba, and then akasema kwamba baada ya watu kumkashifu kwamba yeye ameachia ngoma ya singeli, na wenyewe pia wakaenda kufanya singeli, ambapo pia video zao yani kazi zao hizo za singeli zimekuwa mbaya zaidi ya Harmonize, kwamba amepondea yani wasanii ambao walikuja kutoa singeli, wasanii wa Bongo Flava ambao wametoa singeli baada ya Harmonize kutoa wimbo wake wa hujanikomoa, ile singeli ya Harmonize ambayo hujanikomoa. Sasa hapo moja kwa moja akaja akaulizwa kuhusiana na issue nzima ya Rayvanny, kwa sababu Rayvanny ndiye msanii ambaye ametoa singeli, ukachana singeli ile Meja Kunta pamoja na Lavalava. Pia vile vile Rayvanny naye ametoa singeli hivi karibuni inayofahamika kwa jina la Miss Buza. Yeye pia akazungumzia swala hilo. Kwanza kabisa alianza na kuzungumzia issue nzima ya Meja Kunta na Lavalava, kwa sababu alisema kwamba watu baada aliulizwa na mtangazaji kwamba ile pale ni singeli fulani hivi ambayo kiukweli imeenda mpaka nchi za nje, kwa sababu kila mtu anafahamu kabisa kwamba kuna clip ambazo zilisambaa pia zikimuonyesha Alicia Keys na mumewe Swizz Beatz wakiwa wana vibe, wakiwa wanacheza ngoma ile ya singeli ya Meja Kunta featuring Lavalava, ambapo ile kitu yeye akajibu kabisa kusema kwamba hivyo ni vitu vya kawaida sana. Yeye pia kama ni kupiga picha na wasanii hao, yeye ameshapiga picha na hao wasanii, yani ameshapiga picha na Swizz Beatz pamoja na Alicia Keys kitambo, na picha ziko ndani. Na kuhusiana na swala zima la ngoma ya singeli ya Lavalava, wimbo ulikuwa ni mbovu, na kwa sababu akaulizwa kwamba je, Inakuwaje kama wimbo mbovu lakini umekimbiza YouTube? Kwa sababu kiukweli ukitazama ngoma ya Miss Buza ya Lavalava imefanya vizuri sana YouTube, imekaa on trending page kwa muda mrefu. Baada ya kuulizwa hilo moja kwa moja yeye mwenyewe H Baba akaja akasema kwamba ukiona views kuwa wengi YouTube sio kwamba umefanya kitu kizuri. Sometimes views waga wanakuwa wengi kutokana na watu wanataka kuangalia kazi mbovu uliyoifanya. So hicho ndio kitu ambacho ye mwenyewe H Baba amefunguka kuhusiana na kazi hiyo ya kazi hizo mbili hizo au tatu zilizofanyika kutoka pande za WCB za miondoko hiyo ya Singeli, akilinganisha na kazi ambayo ya Singeli ameifanya Harmonize siku zilizopita hivi karibuni. So wewe pia ukiwa kama mdau, mtu ambaye unafuatilia game ya Bongo Flava na unawafahamu vizuri wasanii hawa na unafuatilia kazi zao, hebu dondosha maoni yako ukizungumzia katika upande wa Singeli. Wasanii wengi sana sasa hivi wa Bongo Flava wamefanya Singeli. Hata juzi pia ni kwamba design kama vile Billnass naye pia ametoa Singeli yake na Meja Kunta. So hebu dondosha maoni yako, unazungumziaje katika upande huu wa pande hizi mbili? Je, Singeli ya Harmonize ya Huja Nikomoa na kazi ya Rayvanny ya Singeli ambayo inakwenda kwa jina la Miss Buza, wimbo upi ni mkali kwa mujibu wako wewe? Dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma kila comment na tutakuwa tukireplay kila comment tutakokuwa tunaiona. Pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, na pia hakikisha unabonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili unapata notification pale tunapodondosha update mpya. Bwana, mimi naitwa Pablo Montana, unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @drama_tz. That's it, your boy is out. Usisahau kusubscribe, like na kushare.